KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu mtazamaji wa KASACO Media katika meza ya magazeti yako ya tarehe 19 ya mwezi wa 5 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, unasema tume yenye shaka matumaini mapya, utaipata ukurasa wa 5. Lakini Heche tutasema ukweli hadi mwisho, tutapata habari hii kupitia ukurasa namba 19. Lakini Ebola tishio, serikali yajipanga, utaipata ukurasa wa 4. Gazeti lingine, gazeti la Jamhuri unasema ole wako msajili, utaipata ukurasa wa 2. Lakini siri ya wastaafu wa EAC kutolipwa utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Zanzibar Leo unasema Daktari Mwinyi awashukuru Benki ya Dunia, utaipata ukurasa wa 2. Lakini Rais Samia huunda tume ya uchunguzi jinai matukio ya ghasia ya uchunguzi, utaipata ukurasa wa 2. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mtanzania Leo nasema kamati ya bunge yapongeza ukuaji wa benki ya TADB, utaipata ukurasa wa 2. DAWASA ingia mzigoni siku 90 kwa kudhibiti upotevu wa maji, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Rais Samia unda tume ya uchunguzi wa kijinai, utaipata ukurasa wa 2. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mwananchi Huru anasema miaka 5 Daktari Samia yashusha neema ya TADB, utaipata ukurasa wa 3. DAWASA anza kuifanyia kazi ripoti ya CAG kwa vitendo, utaipata ukurasa wa 4. Lakini gazeti lingine ni Raia Mzalendo anasema kasi ya ukuaji wa TADB yafurahisha wabunge, utaipata ukurasa wa 2. Lakini DAWASA watenga siku 90 kukabili upotevu wa maji, utaipata ukurasa wa 3. Rais Samia aunda tume ya kijinai matukio Oktoba 29. Lakini gazeti lingine, gazeti la Nipashe anasema vifo tata kila kona nchini, utaipata ukurasa wa 2 na wa 3. Bei ya mafuta yaibua mzozo mkubwa Kenya, utaipata ukurasa wa 19. Wabunge wa charuka utalii uhifadhi wa kunyima mgao, utaipata ukurasa wa 5. Lakini gazeti lingine, gazeti la Taifa Tanzania anasema Daktari Samia ampa matumaini mkurugenzi mkazi wa BWB, utaipata ukurasa wa 2. Lakini Makamba atoa ushauri kuboresha huduma za TANESCO, utaipata ukurasa wa 2. Lakini gazeti lingine, gazeti la Tanzania Leo nasema Daktari Samia ateua tume ya kijinai, utaipata ukurasa wa 3. Bila utulivu hakuna maendeleo, na Nauka asema hivyo, utaipata ukurasa wa 4. Lakini gazeti lingine, gazeti la Habari Leo nasema Samia unda tume ya uchunguzi wa kijinai, utaipata ukurasa wa 4. Benki ya Dunia yaweka trilioni 23 miradi Tanzania, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Dodoma inazidi kufunguka, utaipata ukurasa wa 5 kwenye gazeti hili la Habari Leo. Lakini gazeti lingine, gazeti la Uhuru ukweli na Daima, anasema Rais Samia huunda tume ya uchunguzi matukio ya kijinai, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Benki ya Dunia ya isifu Tanzania, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema Samia aanza utekelezaji wa tume ya Jaji Chande, utaipata ukurasa wa 3. Lakini ZRA ya charuka wakwepa kodi, utaipata ukurasa wa 3. Lakini gazeti lingine, gazeti la Sauti Yetu nasema hii hapa baraza kivuli la mawaziri wa ACT Wazalendo, utaipata ukurasa wa 4. Wanne wateuliwa tume ya uchunguzi wa kijinai, utaipata ukurasa wa 4. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Mwanahabari, ndio gazeti letu la mwisho siku ya leo, ni wanasema unda tume ya uchunguzi kijinai, utaipata ukurasa wa 3. Lakini bunge la pitisha bajeti ya bilioni 33 334.3 ya masilahi ya utalii, utaipata ukurasa wa 3. Na hayo ni magazeti yetu ya kila siku, na leo ni siku ya Jumanne tarehe 19 ya mwezi wa 5 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.